Gamondi alishasema kwamba Mamelodi nitaenda kwa surprise, ni timu nzuri bora, lakini watakutana na package ambayo hata Belouizdad walikuja kwamba tushafunga goli tatu wa kwetu, shughuli imeisha. Wamekuja hapa hawakuamini kile ambacho wamekiona. Unapokuwa Benjamin William Mkapa ukaangalia juu ukamwona picha ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, alafu ule wimbo unapigwa ule, Yanga wanakuwa wamechanganyikiwa, yani wanacheza mpira ambao kila mchezaji anavuja jasho lake kihalali, akiamini kwamba kuna goli la mama, lakini akiamini kwamba kuna washabiki takriban milioni 70 wa Yanga ambao wananiangalia na viongozi wangu, Rais Engineer Said pamoja na makamu wake Arafat pamoja na wajumbe wengine. Kwa hiyo hii game ni ya kwetu na kuonyesha uwezo, lakini kuna Watanzania wengi ambao wameweka imani kwa Yanga, kwa hiyo inakuwa ni game tofauti. Kwa hiyo Yanga huyu atabiriki. Kwa hiyo leo wameingia chaka kuona kwamba bwana Yanga ameshinda goli moja, alafu mbona wamecheza kawaida sana. Ukiangalia Yanga iliyotoka kupata matokeo ya goli 5 na Yanga hii vitu viwili tofauti, na Yanga Jumapili itakuwa vitu vingine tofauti.
Sawa, vita ya ufungaji kwenye ligi kuu tunaona Aziz Ki mabao 13, lakini Faisal mabao 12. Ni kama wanaachiana, akicheza huyu anafunga, akicheza huyu anafunga. Unaitazamaje hiyo vita?
Faisal alitangulia kwa sababu alitangulia michezo. Umeona tuna mechi 19, mwenyewe ana mechi 20. Sasa hivi kashampita goli moja, na maana game inayokuja inaenda kuwa mechi 20 kwetu, kwao 21.
Wanakutana wao sasa.
Wanakutana wao kwa wao, ndo pale tena kama ilivyotokea msimu raundi ya kwanza inaenda kutokea raundi ya pili. Lakini si hat-trick tu, anaweza akafunga hata goli 4, goli 5 peke yake.
Hat-trick tena Azizi.
Lakini yes, jambo ambalo nataka nizungumze ni kwamba Stephane Aziz Ki amekuwa muhimili mzuri wa Yanga, anajua kuamua katika mechi kubwa. Kuna mechi ambazo utegemei kama ataenda kufunga au atacheza vizuri, lakini yeye ndo mechi ambazo anaenda kuzifanya vizuri. Na kawaida timu, mchezaji mkubwa kwenye timu kubwa kuamua katika mechi kubwa ambazo zinakuja. Usichague mechi kwamba hawa nyolo nyolo nifunge, ikija mechi kubwa uamue matokeo. Kwa hiyo mechi kama ya Azam ndo mechi ya kumuona nani atakuwa ni mkubwa zaidi, umesajili kwa kiwango gani, ndipo ambapo Stephane Aziz Ki anaenda kuwainua wananchi. Kwa hiyo tutegemee tu msimu huu Stephane Aziz Ki anaenda kuchukua kiatu cha dhahabu, kwa maana kwamba tayari ameendelea kuwa na kazi nzuri. Nafikiri huu ndo msimu wake bora kuliko msimu yote ambayo tumemsajili Stephane Aziz Ki. Assist takriban 6 plus, ana 7, lakini magoli 13. Ukija kuchanganya hapo utaona ni idadi kubwa ya magoli ambayo amesaidia Yanga, na tunamtegemea zaidi hata katika mechi ambazo zinakuja, hususan katika mechi ngumu dhidi ya Mamelodi, kuwaonyesha ukubwa wake, kwa nini tumemsajili Stephane Aziz Ki na kutambulishwa saa 9 na dakika 10.
Movich, kuna mjadala ambao unaendelea, magolikipa wengi wao kama wanachomesha hivi magoli ya Aziz Ki. Endapo akifunga watu mijadala inazua kwamba wana bahasha ambazo wanazipata, ndio maana magoli ya Aziz Ki yanakuwa yanafanikiwa kuingia kwa upande wao. Unahisi uko sahihi kwa upande huo?
Sio sahihi kwa sababu ukiangalia yale magoli, unajua kama hujawahi kucheza mpira utasema yale magoli ya Aziz Ki mepesi sana. Lakini kama uko golini, unajua golini pale ni pakubwa sana. Wewe siku tu tafuta goli lolote ukae golini, utaona ile space ambayo unayo kushoto na kulia. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki anachokifanya, anafunga magoli fulani ni mepesi lakini ni magumu kwenda kudaka. Ndio maana umeona engo ambayo anaichagua ni engo kubwa sana na ni engo ngumu sana. Kwa hiyo ukisema vibahasha, basi tuanze na Simba kwa sababu Azizi aliwafunga Simba, tena aliwafunga katika mazingira magumu, lakini mpira ulionekana kama ni mwepesi. Lakini sio hivyo. Hata kwenye mashuti Azizi amekuwa akipiga faulo nyingi, watu wakifungwa wanasema makipa wao hawapo katika kiwango kizuri, au Azizi amekuwa akipiga lakini makipa hawajitumi. Lakini mwisho wa siku Azizi amewafunga hata baadhi ya timu ambazo zimetoka Uarabuni, ka klabu Afrikeni amekutana na goli la Azizi, lakini na goli ambalo alifunga ilikuwa ni mita chache, lakini alipiga shuti la kawaida lakini lilizaa matunda, kipa ilimshinda. Tukija kwa Simba aliwafunga goli la faul. Kwa hiyo utaona kwamba hawa wanaozungumza nao wamekandwa, lakini mijadala inaibuka sasa hivi wakati Yanga anakaribia kuwa bingwa, inaibuka sasa hivi wakati Yanga tayari ana wachezaji wazuri na kiwango kizuri, na sisi hatushangai na tunayapenda sana mijadala kama hiyo kwa sababu inatujenga sisi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Sawa, tumzungumzie pia Okra ambaye amehusika kwenye goli lile, ametoa assist.
Sasa Movich, tunaona mna
Mechi ya pili mfululizo anatoa assist. Improvement kama hiyo, credit tunampa nani? Benchi la ufundi ama mchezaji?
Na mchezaji mwenyewe kwa sababu unapewa nafasi unaonyesha. Ilikuwa ni kuingia kwa wachezaji wapya kama ilivyokuwa kwa Pacome, ilianza taratibu taratibu, mwisho wa siku akajituma akawa ameingia kwenye kikosi cha kwanza. Augustine Okra naye Ametoka kusajiliwa kutoka nchini kwao Ghana, amekuja hapa, amepewa nafasi na anaonyesha kile kitu ambacho kama mwalimu utaendelea kuniamini, nitatengeneza nafasi nyingi na nitaweza kufunga. Kwa hiyo kwangu mimi ni credit kwake, kwa sababu mchezaji unapopewa nafasi inabidi uonyeshe kile kiwango ambacho uko nacho.
Pengine tumalizie na haya mawili. Tunaona kwenye kinyang'anyiro cha magoli mnamtaja sana Faisal Salum, mnamsahau Waziri Junior Shentembo ambaye ana goli 11 mpaka sasa. Kwa nini mnambeza kiasi hicho kwamba hamumtaji sana?
Faisal ana watu wa kumtengenezea na timu inambeba, tofauti na Waziri. Kiwango kizuri, lakini hautegemei kama Waziri anaweza akafunga magoli 16, 17. Inaweza pia ikatokea na ilisha kutokea kwa George Mpole kipindi hicho, kwa hiyo naye inaweza ikatokea, lakini sisi tunamwangalia huyu ambaye kushoto kwake yuko Akamiko, anacheza na watu wazuri, wakina Sila. Kwa hiyo Faisal ana kila sababu ya kufanya vizuri kuliko Waziri Junior. Kwa hiyo tunamwangalia mpinzani wetu wa karibu ni Faisal. Sio kama labda Waziri Junior naye ni mbaya au hawezi kufunga, lakini kwa mazingira yale ni magumu sana. Waziri Junior anaweza kukaa mechi 3 4 asifunge, lakini Faisal anaweza kukaa ndani ya mechi 2 akakufunga, hata mechi moja akafunga, mechi nyingine asifunge. Ndio maana Azizi sasa hivi kila game ni lazima anapopata nafasi afunge, kwa sababu akiangalia nyuma yake kuna mtu ambaye anaweza akafunga goli 2 goli 3 kwenye mechi moja, na kitu ambalo ni kawaida, au akakufunga mechi ijayo akafunga na mechi inayokuja akafunga. Kwa hiyo ile consistency ndio kitu ambacho tunakiangalia. Waziri Shentembo alikaa muda mrefu sana, alikuja kufunga hat-trick ndio ikambeba kutoka pale. Kwa hiyo kabla ya hat-trick umeona kulikuwa kuna gap kubwa sana.
Sawa, tumalizie na hii. Tumeona Azam FC wametoa barua kwamba wale wanaomhitaji Dube wametajwa ni Simba pamoja na El Hilal ya Sudani. Kwa upande wako, zile kauli ambazo zilikuwa zinasema kwamba huenda Yanga wako nyuma ya Dube, unasemaje?
Ndio maana walioenda ndo ambao wako nyuma. Sisi hatuna shida na Dube, lakini tulikuwa tuna kama wanaharakati wa ku support wachezaji hususan wale wa kigeni kwa image ya nchi yetu, isionekane kwamba tunawabania wachezaji fulani ambao hawana furaha kukaa sehemu fulani. Kwa hiyo wametoa wa Azam, wamewakaribisha watu na watu wameenda kweli. Kwa hiyo watadili nao wao. Sisi bana tuko pembeni.
Hamna shida naye.
Sisi bana tunaye Gwede, tunaye Mzize, tunaye Musonda, ni wachezaji ambao wametupeleka robo finali. Pengine kama tajiri itampendeza, ataona umuhimu, au benchi la ufundi ataona umuhimu wa kumuongeza Prince Dube, basi mwana mfalme anakaribishwa Jangwani. Ila kwa sasa hivi tuna focus na mechi ambazo zipo.
Kwa dau ambayo imetajwa milioni 765, unaona akitua timu gani kati ya hizi mbili ambazo zimetajwa kwa
Sisi tunaweza tukalipa hiyo hela, Lakini hatujatajwa na hatuwezi kulipa hiyo hela kwa sababu tukija kuangalia kwa undani, Prince Dube kwa mkataba aliobakiza hana thamani hiyo.
Lakini hamjatajwa.
Ni ujanja janja zetu tu za Tanzania kuweka kwamba mchezaji fulani kiwango chake kiko hivi, alafu mwisho wa siku unakuja kuangalia kasajiliwa labda kwa milioni 100 au kwa milioni 50 au pia kaenda bure, kwa sababu mwenye kujua mkataba ni yeye mwenyewe na Azam. Lakini ukitafakari zaidi, mchezaji anapoanzisha ukorofi kama huu anajua nini ambacho kipo. Umeona kwa Faisal, umeona kwa Morrison na wachezaji wengine ambao walikuja kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Mchezaji akianza kuandika barua kwamba mimi nahitaji kusitishiwa mkataba wangu au nahitaji kuondoka, anajua nini ambacho anakifanya, kwa sababu mchezaji wale wa kimataifa wanakuwa na wanasheria wao. Kwa hiyo hakurupuki tu. Wewe unapokuja kuniambia mchezaji fulani thamani yake milioni 700, alafu mchezaji huyo kakurudishia gari, kakurudishia nyumba, anataka kuondoka, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wanasema kula mtoli, nyama ziko chini. Kwa hiyo tusubiri tu nani ambaye anaweza kula nyama.
Bwana, shukrani sana.
Poa poa.